Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu niweze kukupasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nakuomba, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua jukumu la kujiunga na familia ya hichi kituo kwa kupiga subscription. Vile vile unaweza ukatupea sapoti, utakuwa umeweza kufanya vizuri. Mpenzi mtazamaji, taarifa ambazo ninapewa za kichini chini ni kwamba kipindi ambapo Watanzania au ukipenda Watanganyika wanajiandaa kwa maandamano makubwa yajayo ya tarehe 9 Disemba mwaka 2025, baadhi ya madaktari wameanza kususia ama wameanza kugoma kwenda kazini. Sio eti kwamba hawalipwi, hapana, ni kwa sababu ya mazingira ambayo wanafanyia kazi. Mazingira yepi, mpenzi mtazamaji? Mnakumbuka vizuri kuna watu ambao waliweza kuachwa na majeraha, Watanzania ambao waliweza kuachwa na majeraha kutoka kwa maandamano ya tarehe 29 Oktoba, 30 Oktoba pamoja na 31 hadi hata tarehe 3 Novemba. Wale wagonjwa wakaenda hospitalini kupata matibabu. Unajua serikali ilianza kuelekeza au kupeana honyo kwamba wale wote ambao walipata majeraha ya maandamano wasipewe matibabu. Serikali ilianza kusema hivyo kwamba wasipewe matibabu, lakini sasa kulingana na yule ambaye tumeweza kuzungumza naye, ananieleza kwamba yani wanajaribu kila namna kuwaponya wale ambao waliachwa na majeraha, lakini hali haibadiliki. Hali haibadiliki. Vile vile hivi majuzi tu niliweza kuambiwa kwamba kuna wale ambao waliweza kuachwa na majeraha wakaelekea mahospitalini, hata maafisa wa polisi wanakuja na kuweza kuwachukua. Haijulikani mahala ambapo wanawapeleka. Lakini sasa huyu ambaye tuliweza kuzungumza naye ananiambia kwamba yani wanajaribu kila namna kuwaponya wale ambao waliachwa na majeraha, lakini hali haibadiliki. Inaonekana kwamba serikali iliweza kukataa wale ambao waliachwa na majeraha wasiponywe. Vile vile inaonekana kwamba serikali imeanza kuwatisha Watanzania kwa sababu alinieleza kwamba usalama wake si mzuri. Vile vile akanieleza kwamba wameanza kutumiwa jumbe za vitisho kwa simu zao. Sauti ambayo nitakuwekea ni mama ambaye tulikuwa tunazungumza na yeye, ila nitaibadilisha kidogo kwa sababu ya kiusalama. Mnaelewa, wadukuzi ni wengi, wanaweza wakatafuta mtu kwa sababu ya sauti. Kwa hivyo nitaitwist kidogo.
Halo Ezra, hujambo? Kama nilivyokuambia mimi ni daktari ambaye nina mengi machungu, lakini kwa sababu ya usalama na kila nikijaribu kuweka VPN inakataa, nina mashaka na usalama wangu. Ngoja ni seti mambo yangu yakae sawa, nikifanikiwa kuiweka sawa simu nikajihakikishia usalama, ndio tunaweza tukaongea, kwa sababu hivi ninavyoongea tushatumiwa message tayari na polisi kuhusu kututisha kuhusiana na hizi taarifa. Yaani kiufupi ni kwamba mambo yanasikitisha.
Umeona? Siwezi kuongea kwa sasa hivi mpaka nijihakikishie usalama, kwa sababu hali sio nzuri mpaka hivi ninavyoongea. Yaani siwezi tena kufanya kazi, nipo tu nyumbani, nimeamua tu niachane na udaktari kwa sasa hivi, nitashughulika na vitu vingine kwa sababu huwezi kukaa yani katika mazingira hayo, unajikuta wewe ni daktari unahitaji wagonjwa wapone, lakini unakuta huna uwezo wa kuokoa maisha hata ya mtu mmoja. Kwa hiyo yani hali haielezeki, so labda nihakikishie usalama then tunaweza tukaongea zaidi.
Jinsi ambavyo umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, mama huyo kafunguka na akaeleza kwamba yeye kama daktari mambo ambayo anapitia ni magumu. Wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, unajua hata daktari wanaweza wakazongwa na mawazo. Kwa nini? Kipindi ambapo unapata kwamba daktari anaweka jitihada zake kusaidia mgonjwa, alafu unapata kwamba mgonjwa huyo hapati nafuu, hata yeye hawezi akahisi vizuri. Najua daktari ni kama mwanafunzi. Unapata kwamba mwanafunzi kipindi ambapo anatia fora kwenye masomo, alafu unapata kwamba mjarabu ukija au ukipenda mtihani, mwanafunzi yule mwenye alikuwa anatia fora kwenye masomo, unapata kwamba matokeo ambayo anayapata kutoka kwa mtihani sio yale ambayo alikuwa anatarajia. Anaweza akakuwa demoralized, yani anaweza akafa moyo. Jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyu daktari anaeleza kwamba anajaribu kila namna, lakini hali ni ile ile tu, wagonjwa ni wengi, na unaelewa serikali ya Tanzania inazidi kutoa vitisho. Serikali inazidi kutoa vitisho kama haujui. Vitisho vingine nimeweza kuzungumza na madaktari kadhaa wa kadhaa, wengine wananiambia kwamba wanatishiwa kwamba mtu akija kama yeye ni mgonjwa kutoka kwa maandamano wasimrekodi. Daktari mwingine akanieleza kwamba maafisa wa polisi, jeshi la polisi Tanzania, walikuwa wanapita pita tu kwenye mahospitali, wanachukua wale wote ambao walipata majeraha ya maandamano. Pale ambapo wanawachukua haijulikani, hawarudishwi. Hiyo ndiyo hali iliyoko katika taifa la Samia. Sio eti kwamba madaktari hawalipwi, hapana. Ni vile ambavyo mazingira ambayo wanayafanyia kazi, unapata kwamba wamezongwa na mawazo, wanahuzunika hata wao. Hata wao wanajiuliza, hii ni nchi yetu kweli? Huyu mama ameendesha nchi vibaya. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni Bwana Ezra. Kumbuka kwamba ninakuomba uzidi kupiga subscription.